Yoyote eneo lake hata kama ni robo mita imeangukia ndani ya eneo la jeshi atapata haki yake. Nimeeleweka vizuri? Ninachoomba tu wakati wa kuonyesha maeneo yetu tuwe wa kweli. Lakini sasa isifike mahala sasa eneo lote umeenda kwa mwenzio. Hiyo sio sawa. Si unaeleweka vizuri? Mimi ninachoomba tulimalize hili swala salama, kila mtu apate haki yake, ajue anaenda kufanya nini. Tumekaa sasa zaidi ya miaka 40 na kitu. Na imani kuna wengine ambao walikuwa na maeneo sasa hivi ni marehemu. Kweli si kweli? Hivi mnataka bado tuendelee, mgogoro uendelee, bado marehemu wengine waendelee kuwepo baadaye? Mtu hajapata haki yake kweli jamani? Hebu tulimalize hili swala.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, ili kuondoa migogoro ya ardhi kati ya wananchi na maeneo ya jeshi, serikali kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeanza kutekeleza zoezi la upimaji na uthamini katika maeneo mbalimbali ya jeshi. Kamishna msaidizi wa milki Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Luteni Kanali Yenu Mgugule yuko Zanzibar katika utekelezaji wa mkakati wa miaka mitatu ya upimaji na uthamini wa maeneo ya jeshi.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali Mgugule, kamishna msaidizi wa milki Wizara ya Ulinzi. Kwa sasa wizara iko katika mkakati wa miaka mitatu wa upimaji na uthamini wa maeneo yake. Kutokana hii itasaidia katika kupunguza migogoro au kuondoa kabisa migogoro ambayo iko katika maeneo yake kwa Tanzania bara na visiwani. Kwa sasa mkakati huu uko katika awamu ya tatu, ambapo timu yangu ambayo ninaiongoza mimi tumeamua tuanze na Zanzibar. Na Zanzibar tuko hapa Kisakasaka, ambapo kimsingi kuna mgogoro mkubwa uliotokana na mipaka, sintofahamu ya mipaka kati ya jeshi na wananchi. Tunashukuru Mungu mpaka sasa tumefika pazuri, tumeshakaa na wananchi, tumeanza na viongozi, tumeanza uongozi wa mkoa, tukaja wilaya, tukaja tena na viongozi wa kati, na hivi sasa leo tumeamua tukae na wananchi katika uhamasishaji, na tumekubaliana vizuri kabisa kwamba zoezi la uthamini na upimaji lianze na zoezi litaenda vizuri. Kwa matarajio yangu, tutaanza zoezi la uthamini na upimaji, tutalianza siku ya Jumamosi. Tutakapomaliza hapo, tutapeleka kwa mthamini mkuu wa serikali, ishathainiwa, tutakituma kitabu hazina kiendelee na prosesi zingine. Na zoezi la upimaji tutalianza nalo pia kesho kutwa kwa kupanda bikoni pamoja na kucoordinate. Mpaka sasa tunaendelea vizuri, tunashukuru tumepata ushirikiano wa kutosha kwa viongozi wa upande huku wa Zanzibar, kuanzia mkoani, wilayani na huku kwenye shehia. Tunashukuru sana. Wito wangu ni kwamba kwanza tuwe na subira, kwa sababu hatuwezi kutatua migogoro yote kwa wakati mmoja kutokana na ufinyu wa bajeti tuliokuwa nao. Lakini tunasema kwamba migogoro hii tutaimaliza, wawe na subira. Lakini pia waelewe kwamba, maana migogoro mingine inatokana kwamba wananchi wanaamini maeneo ya jeshi ni makubwa kama vile hatuna kazi nayo. Waelewe kwamba maeneo haya ni kwa ajili ya matumizi ya jeshi, na ukubwa huo unatokana na matumizi ya jeshi yalivyo. Sasa mtu asione eneo kwa sababu ni kubwa basi kwamba hatuyafanyii kazi. Hapana. Jeshi tuliokuwa nao sasa hivi ni jeshi ambalo lina vifaa, na vifaa hivyo vinahitaji kufanyiwa mafunzo. Maeneo haya haya ndio ambayo tutatumia kwa ajili ya mafunzo. Jeshi lisipokuwa na mafunzo litakuwa jeshi legelege. Kwa hiyo wananchi wasilione hilo. Lakini pia viongozi wenzetu hawa waelimishe wananchi kulitambua hilo kwamba haya maeneo sio kwamba sisi tunaweka bure tu, tunaweka kwa ajili ya matumizi ya kijeshi na wayaheshimu. Hilo ndio ninalowashauri wananchi. Kwa kweli nashukuru na sikutarajia kama tungefikia tulipofikia, kwa sababu mgogoro una zaidi ya miaka 40. Mgogoro ulikuwa mkubwa, watu walikuwa na hamasa sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu na jinsi ulivyokuwa mpaka ulipofika sasa hivi tunamshukuru Mungu kwamba kwa kweli tunaenda vizuri, na huu mgogoro kiufupi ni kwamba umeisha. Kwa sababu kama wananchi tumeshakubaliana tutafanya uthamini, kila mwananchi atapewa stahiki yake, basi mgogoro umeisha. La msingi sasa ni sisi kama serikali tujitahidi sasa, baada ya uthamini basi wananchi walipwe kwa wakati, basi ni hilo.
Naye kaimu kamanda kikosi Welezo Zanzibar, Meja Ramadhan Mhina anaeleza.
Jina naitwa Meja Ramadhani Saleh Mhina. Kwa sasa nina act madaraka ya kaimu regiment wa 672 kikosi cha jeshi Welezo Zanzibar. Kompani hii ya Kisakasaka ilikuwa na matatizo ya kimipaka au ina matatizo ya kimipaka ya muda mrefu sana, ambapo matatizo haya yalipelekea sintofahamu nyingi Baina ya raia na wanajeshi wa kambi ya Kisakasaka. Hivyo juhudi madhubuti za kuondoa tofauti hiyo zilikuwa zinaendelea ni kwa muda mrefu, na mnamo mwaka huu, mwaka 2022 tarehe mosi Februari, nilifanya ziara ya kutembelea kambi ya Kisakasaka na kuzunguka mipaka yote ya Kisakasaka nikiwa na masheha na madiwani wa kambi ya Kisakasaka. Lakini bahati nzuri, baada ya kumaliza ile ziara yangu, kamati kutoka makao makuu ya jeshi ikiwa inaongozwa na kamishna Mgugule ambaye ni luteni kanali wa jeshi ilikuja, na bahati nzuri niliokuwa ninafuatilia, tulizunguka na afande Mgugule kuzunguka maeneo yote ya kambi, na tunashukuru kupitia kamishna Mgugule tulipata muda wa kukutana na raia, tukatoa mwongozo wetu, kutoa changamoto zilizopo kati ya jeshi na raia, na bahati nzuri tumeafikiana kwa yale kwamba wale wote ambao walikuwa wana maeneo kambi ya jeshi, jeshi limeshashika sehemu, kwa hiyo kila mmoja mwenye haki yake katika eneo lile atalipwa. Hivyo zoezi linalofuata siku ya Jumamosi tutapita ili kwa ajili kubwa ya kuweka beacon katika eneo letu la kambi la Kisakasaka na kufanyiwa tathmini wale raia wote ambao maeneo yako yayo ndani ya kambi ya jeshi ili kuweza kulipwa.
Wahid Zahir Nasr, mthamini mkuu kutoka Kamisheni ya Ardhi Zanzibar, anaelezea utaratibu wa uthamini.
Kwa jina naitwa Wahid Zahra Nasor, ni mthamini mkuu pale Kamisheni ya Ardhi, ambaye ni mkuu wa kitengo Kamisheni ya Ardhi. Kwa kweli tumekutana na wananchi kuelezea dhamira ya serikali kwenye eneo la Kisakasaka ambalo eneo la jeshi, kwenye mipaka mipya ya eneo la jeshi. Kwa kweli wananchi mwanzo walikuwa na jazba, lakini kwa bahati nzuri wamepata majibu mazuri kutoka kwa wataalamu wetu, ikiwemo mimi, tumeelezea vizuri na tumeelezea taratibu zote ambazo zinatakiwa kufanyika na ili mtu eneo lake lipate kuthaminiwa. Kwa hatua taarifa kwamba za wananchi waje na vitambulisho vyao na wawepo katika maeneo husika, kila mmoja katika eneo lake na aoneshe kila kitu kilichokuwepo chake, miti, maendelezo yaliyokuwepo, kama kutakuwa pana nyumba, pana foundation, aoneshe na aoneshe eneo lake stahiki, sija kaonesha eneo la mwenzake. Na tumewahakikishia wananchi wote kwamba vitu vyao vyote watalipwa, maana stahiki zao zote zitalipwa, miti, maendelezo pamoja na ardhi vile vile watalipwa. Kwa hiyo kwa hatua tumekubaliana siku ya Jumamosi inshallah saa 3 tutaanza hiyo kazi rasmi, na kila mwananchi awepo katika eneo lake na tutampitia kila mmoja katika eneo lake. Tutakuwa na timu za watu watatu ambayo atakuwepo Valwa pamoja na mtu wa survey. Kwa kila mmoja tutampimia na tutaweka taarifa zake za kila mmoja.
Naye sheha wa shehia ya Kibondeni Idi Abdalla Haji, kwa niaba ya shehia zote tatu, yaani Kombeni, Maungani na Kibondeni yenyewe, ameipongeza serikali kwa hatua hiyo.
Kwa jina anaitwa Idi Abdalla Haji, sheha wa shehia ya Kibondeni. Kwa niaba ya shehia zote tatu ya Kombeni na Maungani, tunashukuru kwa kikao cha leo hichi cha kuweza kufanikisha mgogoro huu baina ya wananchi na askari wetu wa jeshi. Leo angalau tumefikia 85% kuweza kumaliza mgogoro huu. Niwashukuru viongozi wote waliopita, kuanzia Mheshimiwa Rais kipindi kile Hussein Mwinyi alikuwa waziri wa majeshi, na viongozi wa Munyange na wote askari kwa ujumla, mpaka kamishna wa sasa hivi kwa mashirikiano yao aliotupa kuweza kutatua mgogoro. Sisi tunafikia, tumeshukuru sana. Mgogoro huu kama unavyosema alikuwa na miaka karibu 44, kwamba leo umeweza kufikia 85% kumalizika. Na kama sisi masheha tunashukuru kiongozi huyu kwa kutupa mashirikiano, kutushirikisha katika kazi hizi mwanzo hadi mwisho, toka kuanza kukagua mipaka mpaka kwenye upimaji mpaka kuweka beacon mpaka kufanya tathmini kwa wananchi. Tunashukuru, na hili ndio lengo tulikuwa wanalitaka wananchi, kwamba serikali yao ishirikishwe ipasavyo pamoja na wananchi wao kuweza kutatua huu mgogoro. Kwa hiyo mimi nishukuru, niweze kushukuru kwa niaba ya sheria hizo tatu kama nilivyosema, tumefikia hali nzuri kwa asilimia kubwa. Sasa hii ilichobakia kwamba tuombe kamishna kwamba atusisitizie kwenye mambo haya ya malipo basi yafanyike haraka ili iweze hii kazi kumalizika salama usalimini.
Mimi naitwa Asha Rajab Juma, mkazi wa Mombasa Mbuyu Mnene, lakini nilikuwa mwasilika wa Kisakasaka, watu ambao eneo lao limechukuliwa na kambi ya jeshi. Kwa kweli ni muda mrefu sana, lakini kwa siku ya leo nimepata faraja kidogo, nimeelizika kiasi fulani jinsi nilivyofahamishwa na wenyewe waliotoka Dar es Salaam. Kwa hiyo nashukuru kwa kweli tulipofikia, tofauti na huko tulikotoka. Nimeridhika kiasi fulani, lakini tu naomba watusaidie, wasituache njia panda. Tulipofikia basi tuendelee pazuri, tupate haki zetu kama tulivyoambiwa, ili angalau tupate kifuta jasho, kwa sababu ni muda mrefu, miaka 40 si mchezo mpaka hii leo. Angalau kwa kweli hatutokuwa nini sana, lakini angalau ndo hilo kovu tu litakuwa limefichika kidogo kwa kupata angalau hiyo sumni yako. Tumefurahi. Wito wangu kwa serikali, huu mzozo hauko mmoja kusema ukweli. Kuna wenzetu wana mizozo kama hii, basi na wao wafikiliwe, kwa sababu unaloliona wewe kwako ukifanyiwa baya inabidi na mwenzio pia umhurumie. Kuna waathirika kama sisi, kwa hiyo tunaomba serikali iwaone na wao kwa jicho la huruma, waende wakaongee kama walivyoongea na sisi, wafike pahala wakubaliane, kwani huwezi kupinga swala la jeshi na raia. Hatuwezi kulipinga kwa kweli, lazima tufike wakati tukubali, sawa, lakini tukae chini, tumekubaliana tutafanya hivi, basi tunashukuru.
Tunaomba viongozi walifanikisha hili jambo haraka, kwa sababu wanajeshi ni wetu na raia ni wetu, lakini kuwapa uhuru wanajeshi zaidi kufanya shughuli zao kwa uwazi na uadilifu unawapa vizuri maelewano mazuri na raia, lakini bila kuwa na eneo ambalo la kufanyia kazi itakuwa ni kusumbuana na raia. Kwa hivyo jeshi liwe huru kufanya shughuli zake na raia wawe huru kufanya shughuli zao, ili ujirani mwema watu wawili hao uweze kupatikana, na hususan ulinzi, kwa sababu ulinzi Tanzania haizi kuwa wazi. Tanzania lazima iwe na watu inawalinda ili tuweze kuenda sambamba katika ulinzi. Tanzania ni yetu.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tafadhali endelea kufuatilia mtiririko mwingine wa makala zingine zitakazoendelea kufuata kutokea hapa Ulinzi Channel. Tafadhali tufuate katika mitandao ya jamii Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Pia waweza kupata taarifa zetu kupitia website yetu ambayo ni www.modans.go.tz.